Oh, karibu mdogo wangu. Karibu sana.
Kuchelewa.
Ah, bwana. Ah, karibu mdogo wangu.
Haya, asante za hapa.
Safi mzima.
Mi mzima, mtoto amelala?
Mtoto amelala, si unajua kanaamka tangu saa 9. Kanacheza saa hizi ndio mida yake ya kulala. Vipi nyumbani huko?
Salama tu.
Baba na mama waendeleaje?
Wote hawajambo.
Karibu mdogo wangu.
Haya, asante. Na hapa sija kuchelewa. Baba hapa kuna mzigo kidogo amenipa, nimeomba nimekupa.
Asante, mwambie baba asante sana.
Sawa, atasikia. Alafu kingine dada yangu, baba na mashamba haya mawili. Kwa hiyo pale wewe unaweza kwenda kulima. Kuna shamba moja ili unaweza tu ukalima labda vinyanya, sijui pilipili kama bustani. Na shamba lingine ili unaweza ukapanda mpunga. Unalionaje wazo hili?
Hilo wazo nimelipenda mdogo wangu. Maana mimi mwenyewe maisha kujibweteka yamenichosha. Unajua yamenichosha. Maana nitategemea misaada mpaka lini? Kila siku watu mpaka wanifikirie. Hilo wazo mdogo wangu nimelipenda. Kwa hiyo
Kwa baadaye nitakupeleka, ila sasa hivi naenda kwanza kufuafua nguo, nikimaliza nakuja nabeba mtoto nitakupeleka shamba.
Poa mdogo wangu, hamna shida.
Sawa, baadaye basi.
Poa bana, karibu. Karibu, tunachagua chagua mboga hapa.
Haya, sawa. Hey, Damima. Damima.
Abe.
Ah, kumbe upo huku.
Nipo huku mdogo wangu, niambie.
Nilianza kupitia kule shambani kwako bustanini sijakukuta. Nikasema ngoja nije huku, hatimaye nimekukuta.
Nipo huku mdogo wangu tangu asubuhi.
Hey, ongera. Na namuona hapa mtoto anacheza mwenyewe habari hana.
Mtoto yupo hapo ndugu yangu, mimi napambana hapa. Si unajua tena maisha yetu haya.
Ah, jamani, basi ngoja nicheze cheze naye hapa.
Aya, cheza cheza naye hapo kwanza, maana kakaa peke yake muda mrefu kweli.
Haya.
Toto. Toto.
Vipi na dawa pia umetumia?
Hapana, sijatoka nyumbani. Nimetoka huko kuuza mboga mboga huko ndo kwanza narudi hapa.
Maisha yanayopitia mimi siwezi kabisa.
Nitafanyaje ndugu yangu? Na mtoto mdogo mimi, nikisema nikae tu, mimi ndo baba, mimi ndo mama, nitaishi vipi na huyu mtoto?
Na alafu umechelewa, mboga nimeshanunua. Vipi mdogo wangu, una akiba ndani kweli?
Ndiyo dada, ipo kwenye simu, labda mpaka tutakapotua tutampelekea.
Basi tuchukue, afu baadaye utampitishia. Ah, peleka ndani.
Hodi.
Karibu.
Asante. Za hapa?
Salama mzima?
Mzima. Dada mmemkuta?
Ndiyo yupo.
Nilikuwa na shida naye.
Dada, dada, una mgeni wako nje huko.
Unaitwa nani?
Samia.
Umefikia hapa?
Ndiyo, nimefikia hapa kwa dada.
Ndiyo mimi.
Za nyumbani?
Safi tu, shikamoo.
Marahaba, wazima wote?
Mzima tu sijui.
Safi. Naona leo umekuja kutembelea.
Nilikuwa tu natembea tembea natafuta mafundi nywele zangu. Tangu juzi sijasuka.
Kwenye kusuka hapo, huyu mdogo wangu anajua.
Kumbe mdogo wako?
Mdogo wangu. Sasa sikiza nikwambie mdogo wangu. Mkabidhishe huyo. Umtembelee tembeze hapa mtaani. Ila kuwa naye makini barabarani huko.
Sawa.
Kweli naogopa magari hatari.
Sawa, kuna shida basi. Kajiandae twende. Tutapitia na nyumbani ili ukanisuke basi.
Sawa.
Ila usichelewe kurudi, sawa?
Sawa dada.
Sasa hivi unamaliza kusuka maana nimechoka.
Ah, wewe naye mvivu wewe. Mtoto wa kike nywele tatu tu.
Ndio. Mimi sipendi kusuka nywele nyingi, mie tatu mbili basi, lakini hapa yenyewe nimechoka.
Na unaondoka kichwa upande sasa ukipigiwa tu simu na bwana wako unaondoka kichwa upande. Nakujua vizuri.
Naondoka.
Mpunguze kudanga ndugu yangu.
Hata sidangi na mpenzi mmoja tu.
Uongo, mbona kila siku siri gani tena? Hamna mama, namwambia ukweli mwanao.
Haya, mimi naenda kwa Mima hapo mara moja, maana sijamuona kupita maeneo haya siku tatu leo.
Ni kweli mama, mimi mwenyewe na siku ya nne sijamuona.
Haya bwana, baadaye na wewe. Vyombo vile vyombo nisivikute mule ndani. Jamani, vyombo vile baadaye tutakuja kukosana vile.
Ndio. Lakini ukichelewa mimi narudi.
Wapi?
Naenda kutembea.
Unatembea wewe, mtoto unazurura wewe, wewe unamaliza dunia wewe.
Unazurura mwenyewe.
Hamna bwana.
Mima. Vipi?
Safi dada, vipi?
Safi. Oma.
Naona dada.
Hivi umetumia dawa gani?
Nimetumia tu panado.
Panado.
Sina hata mia humu ndani dada yangu. Sina nitaenda hospitali nikapima nipate dawa.
Pole sana. Karibu. Wewe naye bwana usio na akili kama za baba yako bwana. Ah.
Habari za saa hizi jamani.
Salama tu, karibu. Mwenzangu Mima anaumwa. Tena hiyo ametumia panado.
Panado? Sasa panado ni dawa?
Yaani anahitaji msaada huu.
Mima, kwa hiyo ndo hali yako?
Nitafanyaje ndugu yangu? Humu ndani sina hata mia. Yaani maisha anayopitia huyu mwanamke, hakuna mwanamke mwingine ambaye
Hakuna kabisa. Yaani hakuna mwanamke ambaye anaweza kusimama kama mimi. Ni wachache sana wenye moyo kama huu. Yaani hii hali sasa imefika kikomo, imefika mwisho. Ila Mungu yupo pamoja na wewe. Utapita.
Ndio changamoto ya maisha dada zangu. Acha tu nipambane.
Ila mimi nimekuja na chochote kitu hapa.
Asante sana dada.
Sasa kama mnavyomjua yule mzee jamani, mzee ana kubwa kama ndugu wa mume. Kwa acha nimwahi hapo kabla hajaisha.
Oh, acha mimi.
Utulie. Utakuwa na akili kama
Aya,
Anapata naye tabu huyo.
babako.
utapata naye tabu. Amna tege ile tege kule. Cheza na dada zake.
Haya, aje somoa aje kumchukuaga.
Mimi kwanza niende zangu. Unajua kiota na madaraka akili zao
Bora hata wa kwako bado yupo nyumbani.
Ah, tutaonana baadaye.
Karibu dada.
Haya, ugua pole.
Nyamaza mwanangu.
Ah, vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Samahani bwana, mimi hapa mgeni katika hiki kijiji bwana.
Eh, nakusikiza.
Naulizia sehemu watu wanapopata mazingira hivi.
Ah, wanapokunywa. Ah, usiogope. Ni hapo kati tu, maeneo ya hapo kati ukifika. Ndio hiyo hapo hiyo kitu.
Ah, hapo mbele.
Alafu unajua mimi natumia. Ukiangalia mazingira hapo vipi humu?
Wewe haina shida, wewe twenze.
Eh, huko na mimi sinatumia.
Eh.
Eh, kwa na mimi fresh mwanangu.
Wajua ndugu yangu, maisha magumu kweli. Sasa vijana kama sisi tunakunywa pombe. Unafikiri maisha hayo? Kweli kweli. Hayuko inanipata. Lazima kweli.
Madarani, wewe sio madarani. Hii macho yangu ama nimeelewa.
Macho ya mdudu sio hapa.
Wewe sio madarani wewe.
Unajua kwa kitu kimoja. Najua unanidai. Na ndio maana unaniita madarazi, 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 madarazi. Ila sio mimi unanidai. Sio nielewa, ilikuwa huko
Unajidata.
Sio kujidata. Mimi sio kwambia kweli.
Madarani nataka.
Mimi dai langu. Ah, wewe lazima
Madarani nakujazia watu.
Unasemaje?
Naomba mtakujazia watu.
Nisikilize kitu kimoja. Hujaze watu, wewe ndio mwenyeji, ndio mwenyeji.
Madarani nataka la.
Sikilize.
Nikusikilize, nataka la. No, no. Madarani naomba la.
Nisikilize.
Naomba la.
Nisikilize. Wewe sikilize.
Naomba la.
Alivyokuelewa.
Naomba la.
Kuelewa. Wewe
Nakuua.
nakuuliza kofi.
Kuna nini kwani? Wekaka hadi huku umefika sana jamani.
Madarani.